Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mradi huu wa maji katika kijiji cha Bugayambelele manispaa ya Shinyanga ulisanifiwa na wakala wa maji vijijini RUWASA Shinyanga kwa lengo la kuongeza mtandao wa maji kilomita 8.041 ambapo awali RUWASA ilijenga kilomita 1.5. Mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Shinyanga ilijenga kilomita 6.459. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mradi huu unatarajia kunufaisha wakazi 10,165 kwa kuwawezesha kupata huduma ya maji safi na salama katika mtandao huu na kuwafanya waondokane na adha ya kutafuta maji mbali kama ilivyokuwa hapo awali kwa kuongeza eneo la huduma na kuweka mabomba makubwa ya usambazaji. Hatua ya utekelezaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Uhuru Kitaifa mwaka 2023, kwa sasa utekelezaji wa mradi umefikia 100% utekelezaji wake na huduma inaendelea kutolewa kwa wananchi. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, thamani ya mradi huu ni shilingi milioni 279,465,134.40 pamoja na kodi ya ongezeko la thamani. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, uongozi wa mkoa wa Shinyanga unaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza miradi ya maji na kupunguza adha kwa wananchi ya kutokupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, kwa heshima na taadhima tunaomba uzindue mradi wetu wa maji safi wa Bugayambelele katika kata ya Kizumbi manispaa ya Shinyanga ili uendelee kutoa huduma na kuboresha hali ya huduma kwa wananchi walengwa. Naomba kuwasilisha. Mwenge wa Uhuru hoye!
Oye!
Taarifa hii imewasilishwa kwenu na Kaimu Mkurugenzi Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Shinyanga, CPA Sara Emmanuel.
Mradi huu ulianza kwa RUWASA kutekeleza takriban kilomita 1, baadaye SHUWASA wakakabidhiwa mradi na kuukamilisha kwa 100%. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, sasa nikukaribishe uweze kukagua mradi, lakini baada ya ukaguzi, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, uweze kutuzindulia mradi huu wa maji, kwa sababu wananchi wa eneo hili walikuwa na hamu sana ya kupata maji, kwa sababu maji haya yalikuwa yakipatikana kule tulipotoka kwenye lami, lakini sasa hivi yamewasogelea karibu.
Maji safi, wanawake, maendeleo oye! Kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba na kutembelea kujionea juu ya mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya hivyo ikiwa lengo ni pamoja na kuhakikisha kwanza ubora na viwango vimezingatiwa, lakini pia tunaenda kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi uhalisia pamoja na matokeo ya mradi wenyewe, ili kuhakikisha fedha nyingi ambayo kimsingi inaletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Shupavu Samia Suluhu Hassan inaenda kuleta tija na afya kwa maslahi mapana ya Tanzania na sio wale wajanja wajanja ambao wanaenda kutumia kwa maslahi yao binafsi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, ninayo kila sababu kuungana na Wanashinyanga Manispaa kuendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Jembe kwelikweli Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi ya maji yenye nia na lengo la kumtua mama ndoo kichwani. Kwa dhati kabisa, ndugu wananchi, tunayo kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, makofi mingi sana kwake.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema haitoshi kusema, baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri, pamoja na tathmini ya athari za mazingira mmefanya. Sambamba na hilo, kwenye ukaguzi wa mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Nimshukuru mwananchi ambaye ametoa eneo lake kwa ajili ya ujenzi wa DP hiyo ambayo kimsingi inaenda kuwasaidia wananchi. Nyinyi ni watu wema kabisa, naamini nanyi mtatumia fursa hiyo kuweza kupata huduma hiyo ya maji safi na salama. Lakini pia mmeambiwa mmewekwa kama sehemu ya kuhakikisha ndio mnaenda kusimamia katika uwepo wa kituo hicho katika shughuli zima la uchangiaji wa maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ufupi, naamini Mheshimiwa Rais anayo dhamira njema kwa wananchi hawa wa Shinyanga. Lakini pia na Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini. Baada ya ukaguzi na kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imefanyika, kwa dhati kabisa niseme tumejiridhisha, tosha kusema Mwenge wa Uhuru umeridhika na mradi na sasa tuko tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wetu. Asanteni sana, Mungu abariki na kazi iendelee ndugu zangu.
Fungua maji kuashiria uzinduzi kwa kasi. Ndio maana CPA Sala alisema ameunganisha bomba kutoka bomba kubwa kuja kwa kiwango cha kisasa. Hongera CPA Sala, kaimu mkurugenzi SHUWASA. Engineer Wilfred, hongereni sana kwa kazi. Kiongozi anamtwika ndoo mama, ishara ya kumtua mama ndoo kichwani. Lupondo wanayo.
Huu mradi tumefurahi sana kuuona. Yaani mradi huu ulivyofika huku, toka tumehamia huku sisi hatujawahi kuona maji ya bomba. Tulikuwa tunatumia maji ya visimani, mvua zikinyesha tunategemea mvua, tunakinga, saa zingine tunaenda kuchota mabondeni kule. Kwa kweli kwa sasa hivi tunashukuru sana rais wetu, tunamshukuru kwa kutuletea mradi wa maji.
Namna upatikanaji wa maji hapo nyuma ilikuwa ni changamoto. Kwa kina mama ilikuwa wanapaswa kuamka asubuhi kwenda kutafuta maji, hasa watoto wa shule wakati mwingine wanachelewa, wanajikuta kwanza lazima waanze kwenda kutaka maji na baadaye wajiandae kwenda shule. Lakini sasa hivi kwa huduma hii tutakuwa tumepunguza pia hata utoro mashuleni.